Naam, umeamkaje mwana BM? Karibu hapa BMTV Tanzania, na utakumbuka kwamba sisi safari yetu imekuwa ya kanda ya Ziwa. Tuko hapa tangu mchezo wa kwanza Simba Sports alipocheza hapa dhidi ya Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba, lakini baadaye sisi tukasafiri kuelekea mkoani Kagera ambapo Simba Sports katika dimba la Kaitaba pale Bukoba alicheza dhidi na Kagera Sugar na mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, lakini tumerejea tena hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kuchezea kumalizia mchezo wa mwisho ambao utakaopigwa Disemba 26 siku ya Jumatatu katika dimba la CCM Kirumba ambapo KMC FC wao watakuwa wenyeji dhidi ya Simba Sports katika mchezo wa ligi kuu ambao wao wenyewe ndio wameomba mchezo huo uje kuchezewa hapa jijini Mwanza. Sasa katika vitu sisi tunakupitisha katika kurasa za magazeti na hapa mkononi mwangu napitia kwenye simu kusoma kile ambacho kimeandikwa katika vichwa vya magazeti. Lipo gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandikwa linasema Simba yashtuka, yapeleka fundi Mwanza, yamkatia tiketi usiku, ya goma kutema pointi. Lakini nyingine inaandika hilo hilo kwenye gazeti la Mwanaspoti anasema Lomalisa apindua meza, JKT Tanzania pamba ngoma nzito, Rashford abebeshwa mzigo Man United. Dakika 180 vita ya kufunga mwaka. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Nikiangalia gazeti la Champion yenye imeandikwa striker mpya aikamua Yanga milioni 700, lakini nyingine anasema balaa Manzoki Aumia China, kocha TP Mazembe hamwofia Mayele, kiungo afichua usajili Simba Sports Club, striker Mkongo nimekuja Bongo kufanya kazi. Naam, hayo ni magazeti mawili ambayo nimeweza kukupitisha kwenye vichwa mbalimbali, lakini wewe unaweza kutafuta gazeti hilo ukasoma kwa urefu zaidi. Wacha nikupitishe kwenye msimamo wa ligi baada ya kuchezwa michezo miwili hapo jana. Tuliona michezo miwili imechezwa na matokeo Mbeya City akiwa nyumbani pale Sokoine jijini Mbeya alikwenda sare 1-1 dhidi ya Big Stars, Singida Big Stars. Lakini mchezo mwingine ulipigwa katika dimba la Uhuru, tulishuhudia KMC FC ikibamiza Polisi Tanzania magoli 2-0. Sasa baada ya michezo hiyo hapo jana, msimamo unasomeka kama ilivyo. Yanga anabaki kileleni na alama zake 44, lakini ikifuatiwa na Simba Sports Club wenye alama 38, Azam FC alama 37, Singida Big Stars 31, Mtibwa Sugar 24, Kagera Sugar 23, Geita Gold 23, KMC FC 22 Namungo FC 22, Mbeya City 21, Tanzania Prisons 18, Dodoma Jiji FC 18, Coastal Union 15, EF Sports Club 14, Ruvu Shooting FC 12 na mkiani kabisa ni Polisi Tanzania wenye alama 9. Niseme mpaka kufikia hapo ambapo nimekupitisha kwenye kurasa za magazeti, lakini pia kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka hivi sasa. Mimi niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician, lakini nyuma ya kamera hapo ni Salum Kaolata. Hii ni BMTV Tanzania. Kubwa ni wewe kusubscribe, like hapo, comment kwa mwanafamilia bora kabisa wa BMTV Tanzania. Nikushukuru na nikutakie siku njema.